Wale vijana wa IPOSA, kuna kitu tumekimiss kwenye mawazo yangu. Wale wakishapata skills, kama utawaacha wanarudi kule kule mtaani. Yani what after skills? What after skills? Na yale yanajengwa pale wanapopata skills. Kwenye mkahawa ule kwa mfano wa kula, wale watoto wanafanya upishi wa kula. Upishi wa kula pale wanafanya. Wale pale kama kuna kimkahawa chao ambacho kinahudumiwa na wale vijana ambao wamepata skills. Vijana wa mtaani huko wanaopita, wazee wanakuja kupata chai, kupata hichi, kupata kile. Ndo hizo kazi zinaanzia hapo. Akitoka hapo mtu kashapata uzoefu mpaka wa kuendesha ile biashara kwa ile skills yake anaoifanya. Hata akisema nenda kufungua sasa kimkahawa changu, rahisi. Ndio maana mimi nilikuwa nawauliza sana, what your plans baada ya kumaliza hapa tena unafanya nini wewe? Kwa akimaliza pale hatutakiwi abakie, arudi kule alikotoka. Kuna wasusi wazuri kabisa. Kuna wale wanaotengeneza yale vitambaa vile, sio na vita nini vile, batiki yale kuwepo Zanzibar, Forodhani Beach, wale wazungu wanaopita wale, na kuhakikishia kila mmoja atakuwa na batiki. Kila mmoja atakuwa na batiki, wanayapenda vibaya sana. Akasema jamani, yani pale pale anaingia mawazo, hii IPOSA na hii ZIPOSA, why don't they talk? Kwa nini hawazungumzi hawa? Sasa hayo ni mawazo zaidi ya pale tulipo. Lazima wazungumze. Zanzibar IPOSA, Mainland IPOSA, lazima wazungumze, washirikiane, watembeleane. Tena hizo hizo funds wanazozizalisha wanaweza waka create visits, wakatembeleana. Kuna bidhaa zinapendwa sana Songwe, kuna bidhaa zinapendwa sana Zanzibar, soko ndo hilo. Lakini ukijikalia tu hivi, nishasoma IPOSA nimemaliza miezi 6, huna cha kufanya, haijakusaidia kitu. Haijakusaidia kitu. Kule Zanzibar au karibu na sikukuu au weekend zile Jumamosi, wazee wote wanawapeleka watoto wao kwa wasusi. Tena pesa chungu mzima. Wanaenda wanasuku, wanajitayarisha na skuli Jumatatu. Hiyo ni market, biashara hiyo. Kuna hizi sikukuu zinakuja kupaka paka hina na nini, vijana wetu wa kike. 2 weeks kama hujabuki hupati. Hupati. Unaambiwa tumejaa. Nimejaa. Tangu asubuhi naanza mpaka saa 4 nalala, akitoka huyu huyu nimejaa. Hicho kipindi kikimaliza watu wana pesa nzuri sana. Maisha yao yanaenda vizuri sana. Kushona. Kushona ndo usiseme. Kila mwaka wazee wanashonea watoto nguo za skuli. Sasa kama pale tuna center, sio kiwanda, lakini angalau ki workshop chetu cha wataalamu wetu wa IPOSA wanajua kushona, wazee wataenda hapo. Tayari ile ushawatengenezea soko kabla hajatoka kwenye mafunzo. Akitoka pale inakuwa ni rahisi. Tuwe na mawazo hayo. Mawazo yetu yakiishia kuwapa elimu, tayari tushamjengea ujuzi, kazi yangu imeisha, tumelost na tumepoteza resources nyingi sana. Huko mwanzo tulikuwa naona sisi elimu bana, kazi yetu kuwapa skills, tukishawapa skills watajijua wenyewe. Sasa hivi haiko hivyo. Haiko hivyo. Muoneshe njia mpaka ya kuelekea kwenye soko lake huko tena.